Mkurugenzi wa huduma za afya serikalini Dr. Shanaz Sharif tuliyezungumza naye kwa njia ya simu anasisitiza kuwa chanjo ya BCG ipo ya kutosha na huenda ni hospitali za kibinafsi ambazo zinatumia BCG vibaya na kupelekea serikali kusitisha usambazaji katika hospitali za kibinafsi.
Whatever you
Lakini Dr. Joseph Aluoch, mtaalamu wa ugonjwa wa kifua kikuu katika hospitali ya Nairobi, anasema si eti hospitali za kibinafsi zinatumia chanjo ya BCG vibaya, ila chanjo yenyewe isipotumika yote lazima iliyosalia kumwagwa kwa kuwa itakuwa imekwisha nguvu.
You can't keep it for another day. You may have somebody today, and in government hospital there's vaccination every day. But here we don't have children every day to vaccinate.
Hata hivyo, wataalamu wanasisitiza kuwa kando na masuala haya, utendakazi wa chanjo hii unatiliwa shauku kwa kuwa visa vya ugonjwa wa kifua kikuu vinazidi kuongezeka licha ya waathiriwa kupokea chanjo utotoni mwao.
Note, it does not stop you from getting infected with TB.
Lakini Dr. Aluoch anasema ni heri kumkinga mwanao, japo kinga yenyewe ya BCG inahitaji utafiti wa zaidi ili kuipa nguvu zaidi, na hasa ikizingatiwa kuwa nchi zinazostawi zinazidi kukabiliwa na ongezeko la maambukizi ya kifua kikuu.
Its effectiveness is not 100%, but as you say, something is better than nothing.
Lazima chanjo ya BCG iimarishwe kwani inaonekana kutofanya kazi inavyofaa. Carol Ndere, KTN Leo.